Baba, sijakuja KTN baba, nimekuwa nikijishughulisha na station zinginezo, hizo nazo zikafanya mimi nkalala. Sasa nimeamuka baba, niko KTN.
Naona utanifanya nipigwe. Nikienda press conference nitapigwa.
Kwa nini?
Lakini anyway, hebu tuanze kwanza katika huu wimbo wako wa Lingala ya Yesu.
Yes.
Pale mwisho unasema nilijua batoto bakeja bataipenda.
Bataipenda.
Zile zingine ulikuwa hujui watazipenda.
Batoto ba Kenya banapenda Lingala. So nilijua tukiloketo loketo lazima bataipenda.
Na sasa wewe ni mcheshi ama vipi? Maanake ukisema Lingala lazima mshipi tuufunge juu ya tumbo.
Seventh floor. Hapo seventh floor. Ni humor tu. Lazima uweke humor kwa nyimbo zako ndio ucapture the mind of the listener. Then after umecapture the mind of the listener, unasema sasa message yako. But ukikuja tu umeanza kwa message, wata flip channels.
Na nini kilikupatia msukumo wa Lingala ya Yesu?
Ni complication. Watu wamecomplicate maisha zao sana sana. Mara trouser hapa, mara nywele, mara vipuli, mara vitu mingi. So message yangu ilikuwa maisha si complicated. Kama as you are. Hivyo tu ulivyo, Mungu atakutumia.
Na kuna ule wimbo mwingine ambao umeimba, Down on My Knees.
I wanna go down, down on my knees.
Down on my knees.
Nikimshirikisha ndugu yangu Samukat, Pastor Samukat na Zangi ambaye sasa yuko London. Hiyo ndio ilikuwa my first video. Budget yake ilikuwa 10,000 shillings. Yes. My first video wakati nilienda solo, sababu hapo awali nilikuwa kwa kikundi. Nilipoenda solo, hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. Budget 10,000 shillings. Hata ukiangalia kwenye YouTube si quality ile nzuri.
Lakini bado wimbo unavutia sana.
Ile melody na ile sauti tumeweka ndio inavutia. Nashukuru Mungu.
Na kulikuwa na ugumu wote wewe kufanya hii kazi ya sanaa ya muziki, hasa ulipokuwa unaanza?
Sana sana sana.
Kama gani?
Sababu sanaa ya mziki ndio upenye inachukua muda sana. Na lazima utoe kitu out of the box. So utatoa wimbo mingi lakini bado hazipati breakthrough. Lakini wakati utatoa kitu yenye Wakenya wataikubali, na Wakenya ni watu very hard to please. Wakati wamekukubali, wamekukubali, wakikukataa, wamekukataa. Na wakati utatoa wimbo waikubali itachukua muda sana. Na hiyo tu, alafu shida za kifedha, kutoa video ni ngumu, kutoa audio ni ngumu, lakini mwishowe niliweza.
Na kwanza kabisa hongera kwa tuzo yako ya Groove Awards.
Asante. Yeah.
Ulitarajia kuwa utashinda?
Nilikuwa naona wimbo wangu ilikuwa kubwa sana this year na last year mwisho mwisho. Lakini pale kwa ile category nilikuwa nimewekwa ilikuwa wimbo kubwa kubwa sana. So hiyo kwa wanasiasa ndio wanaita kupitia katikati yao. So Lingala ilipitia katikati ya hizo wimbo kubwa kubwa. Sikuwa sure ati 100%, nilikuwa najua kuna chance but si 100%.
Sasa wewe pia unafanya kazi katika benki. Ni vipi ambavyo unaweza kufanya muziki na bado mtu aje benki na akusikize umwambie lete pesa zako hapo?
Awali ilikuwa rahisi, lakini wakati Lingala ilianza kujulikana sana, unamuexplainia customer kitu anakuangalia, nishakuona mahali. Sasa mnaacha kuongea hizi products za benki, mnaanza kuongea mziki. So anakuuliza, so ulianza lini? Sasa tunaanza interview kama saa hii. Na hiyo ni wakati time ya bank sasa mnakula.
Kwa hivyo sasa bado unaendelea na hiyo kazi ama umeacha?
50-50. Nataka kuingia mziki kabisa. 100%.
Mwelekezi wangu anasema mwache acheze gitaa. Kwa hivyo tuchezee gitaa kidogo ili nikitoka hapo wasije wakanilaumu.
Wakakulaumu, mbona hukumwacha acheze gitaa?
Sasa ndio hivyo.
Yeah. Macho ya Bwana hayalali hayasinzi, alinitoa mbali na vile nilikuwa vizi. Kijana wa umasikini ameshika shilingi, ametoa Lingala ya Yesu na bado anatia bidii. Akisema atakubariki sio uongo, akisema atakubariki uliza Jemima Thiong'o. Your dreams are valid no matter where you're from.
Kama huamini uliza Lupita Nyong'o.
Hiyo ni kali.
That's my next song. Inaitwa Tutafika Kilele.
Nice. Kabisa. Tutangojea tena kwa hamu na gamu. Na basi ukiitoa tu hivi uje hapa, uje uirilizie hapa KTN leo weekend.
Asante sana. Lazima. Hapa tu kwenye KTN.
Haya. Sawa sawa, asante.
Asante.
Tutarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi, usiende mbali.